Mimi binafsi nilikuwa namuomba Mungu atuletee kiongozi wa namna hii, na niliposikia unaongea unatatua hadharani, nilijisikia vizuri, nikampa Mungu utukufu. Jina langu naitwa Tadei Labia, nimetokea kijiji cha Ng'anguli, na kero yangu nimekuwepo nikisikitika sana ndani ya moyo wangu, viatu vinauzwa ghali mheshimiwa. Kiatu kimoja au pea inauzwa 50,000, na mimi nikiwa nateseka sana, sina viatu, natembea, hela hamna, kazi sina, nimekuwepo ni mtu wa kuadhirika.
Unataka nini? Niambie nini unataka? Unataka viatu?
Nataka viatu, nataka viatu Mungu. Namalizia
Mheshimiwa DC, nakuja dakika moja samani. Naomba uendelee kidogo.
Iramba oye! Leo wataona mengi sana Iramba. Zamani tulikuwa tuna nyimbo tunasema leo mambo mtaona, leo mambo mtaona. Mama, hilo wala sio la kupelekea mwenezi. Hivyo viatu mimi nitabeba jukumu. Mzee, vinatakika viatu jana.
Naam, viatu vya kuvaa, maana vinauzwa ghali. Kila unapoenda kwenye gulio unaambiwa kiatu uvae 50,000. Hamna kiatu chini ya hapo ambao unauza. Watu wote wanatembea.
Anavaa namba ngapi kijana?
Nani? Mimi 7.
Namba 7. Basi hilo limeisha. Hilo nifuate mimi. Tutakuja tumaliza ofisini kwangu.
Haya, nashukuru ndugu yangu.
Na kuna mwananchi kule mwana CCM anasema na yeye pia anaongeza kiatu kingine. Ukitoka hapo utaenda kumuona, limeisha, basi aje mwingine. Nenda kwa ndugu yangu hapa, anamaliza la kiatu dogo hilo. Wana CCM wanapendana, na hawa ndo wana CCM. Wana CCM wote ni ndugu. Na anasema anamaliza hapa hapa, wala sio ahadi. Nenda kamalize ahadi yake pale.
Haya, CCM oye! Mzee amepata viatu pea moja, sio mbili, na mimi namuongezea nyingine basi ili tumpe pea tatu. Mumpe pea tatu nyingine. Mimi nilijua wewe unafanya kazi Vodacom. CCM oye! Jamani, chama chenu ni chama cha kazi na utu, tunasonga wapi? Sasa huu si utu? Aombaye anafanya nini?